Sasa namiliki kuku 1000 wa mayai na kuku kama 600 wa nyama.
Na hebu tuelezee labda biashara hii ina faida ama iko vipi vipi kwa mtu anayetaka kuifanya?
Faida iko, lakini ina changamoto zake.
Aha,
Changamoto ni magonjwa
aha,
na soko.
mhm,
Sasa hapa nilipofika ni mwisho, sioni kama nitaongeza.
aha,
Nita maintain na hii float.
eh,
Maanake saa nyingine huja soko likawa baya.
mm,
Sasa likiwa baya huwa unaumia. Kwa hivyo mi nasema shukuru na kile unachopata.
eh,
Kubadilisha hii sawdust na kuwekea chakula safi na maji pia nabadilisha. So nikimaliza hapa naenda kwa layers. Layers hivyo hivyo na kwa kutaga mayai hapa.
mm,
Wanaona angalia chakula na maji. Nikimaliza kuweka chakula na maji naokota mayai.
okay.
Naanza kuokota mayai lisaa baada ya lisaa. Nafunga saa 6 hapa, naenda lunch, kurudi narudi saa 9.
Good world, good Africa, good East Africa, good Kenya, good Coast, good Kilifi County. This is your host Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment as usual. Today coming to you from Kibarani village here in Kilifi County, where an ambitious poultry project is going on here. Behind me here, the banner you see here is a poultry project. We'll be talking to the owner of this farm to give us a story of how he fell into poultry project. Of course, the benefits and the challenges that come with such a project. There are also farm workers here. I will be talking to them so that they can share their story. Remember, as Untold Farming segment, we really need to talk about what our smallholder farmers are also doing at the grassroots. Remember, these guys are doing very great to the development of our economy, but their voices have not been heard for many, many years. So we are here as a channel to tell their stories, of course, their stories of hope and success, and how they play a very, very important role on matters food, agriculture and food security at the grassroots level. Remember, with their connected networks around this region, they make great the Kenyan economy. So in a moment, we shall be talking to this farmer here. But before I do that, a big number of you guys watching us on this channel have not yet subscribed. Kindly do me a favor, a big one for that. Huh? Go to the channel, subscribe, and then share, comment, like, so that you become part of the larger growing Untold Farming family. We are happy for all those watching us from Kenya, East Africa, Africa, abroad, our guys in diaspora. I think you have seen how it is also important to come back home and invest in farming. When we aired the story about farming in Kwale by one Hamisi Maweche, that was fantastic, and I'm happy for the comments that you guys put on that channel. Again, a bigger shout to all of those watching us, and be part of this great team at Untold Farming segment. So in a moment, you shall be going through this area and tell the story of resilience and hope and what future holds for this farmer here in Kilifi County, Kibarani area.
Kwa majina naitwa Hussein Mubarak, lakini kwa jina la mitaani watu wanaita Hussein Mayai. Mi ni mzaliwa wa Kilifi na ni mfugaji. Nimebase sana kufuga kuku wa nyama na mayai.
Ulianzaje kilimo hiki cha kufuga kuku hasa? Na
Huu mradi niliuanza mwaka wa 1997. Nilianza tu kidogo kidogo kama kupenda kufuga vile kuku 100 hivyo hivyo, nikaendelea. Nilikuwa nikiishi Kilibaoni pale opposite Pwani University, nikaona pahali ni padogo, ndo nikaja nikanunua huku Kibarani, nikapanua hii kazi.
Ndio.
Labda hili litakuwa muhimu kwa watazamaji wetu wajue, labda wakati unaanza ulianza labda na mtaji wa kiasi gani, ilikugharimu pesa ngapi kuanza hiyo mradi?
Kwa makadirio ni ngumu, maanake ni karibu miaka 30 enda sasa, lakini nilianza na kuku 150 wa mayai nikikumbuka.
Yes. Ndio.
Kuku 150 peke yake.
Na ndo kilimo umekifanya mpaka leo hii, ndo ufugaji umekifanya.
Mpaka sasa namiliki kuku 1000 wa mayai na kuku kama 600 wa nyama.
Na hebu tuelezee labda biashara hii ina faida ama iko vipi vipi kwa mtu anayetaka kuifanya?
Faida iko, lakini ina changamoto zake. Changamoto ni magonjwa na soko. Haswa kwa upande wa kuku wa nyama. Soko.
Lakini wewe umeifanya kwa muda sasa, nadhani labda soko, swala la soko kwako.
Nashukuru, najaribu sana. Nashukuru niko na wateja
Soko lako liko wapi sana kubwa?
hapa hapa local, hapa watu wanakuja chukua wenyewe, wengine napeleka kibaoni pale, kuna wachomaji chomaji pale, nafikiri hata mwenye kama wapita unawaona.
Naona wengi tu pale, wengi wanakuja wakichukua hapa. Okay. Labda biashara zina changamoto zake, labda wakati unaanza labda ishawahi kupata hasara kubwa kiasi kwamba hata unasema ni
Hasara ni magonjwa.
umepoteza, ushawahi kupoteza kuku kwa magonjwa?
Shapoteza kuku kwa wingi pale, ikabidi nifunge kazi, nipige dawa mabanda yapumzike, ndo nianze tena kulingana na ushauri wa vet.
Ili labda kama ulipoteza kuku, labda kiwango kikubwa kabisa cha kuku kuwahi kupoteza kwa kundi moja labda.
Kwa kuku wa nyama nishawahi kupoteza kama 300 kwa pamoja. Na kuku wa mayai nishawahi kupoteza kama 500 kwa pamoja.
Labda tuanzie hapo, wanyama ulipoteza 300 kwa pamoja. Uliwahi kujua sababu zilikuwa ni nini hasa? Walikufa kwa nini?
Sababu ilikuwa ni kideri, Newcastle, na ile huwa haina tiba. Sasa chanjo zenyewe ni chanjo ambazo twanunua barafuni, zatoka barafuni. Sasa hujui kutoka kule ilikotoka mpaka ikafika kwa duka, hujui imekuwa handle namna gani. Sasa pengine labda iliharibika na mwenye agrovet hajui, ushaona wewe hukujua ukafanya, lakini kumbe hukufanya.
Na labda mtu anapopata changamoto kama zile, mzee, ni kwamba zinatosha kabisa kumvunja moyo. Wewe kwa nini hujaacha?
Kabisa.
Ni kitu gani kinakusukuma kwamba wacha niendelee, wacha niendelee?
Wajua katika biashara lazima uwe na akiba zako ujiwekee, sio ule kila kitu. Na sasa mimi ndo nimetegemea kama pato langu hilo, kwa hivyo kuacha kabisa itakuwa ni ngumu. Sasa ni ukubali hasara na uanze tena upya.
Kwa huo muda ambao takriban miaka karibu 30, ni mambo gani ambayo umejifunza along the way kuhusiana na ufugaji wa kuku, ambapo labda watazamaji wetu ni muhimu pia wasikie kutoka kwako kama mkongwe wa hii biashara?
Mambo ambayo nimejifunza kuwa watoto wangu pia niliwasomesha na hii biashara, hata wana wengine wana shughuli zao, ushaona, niliwasomesha na ninakimu familia yangu, ushaona, na pia na vitu ambavyo nimefanya kutokana na faida ya kuku. Kwa hivyo ukiwa mwangalifu na ukifata masharti ya kufuga na ukiwa na soko zuri, basi mimi naona utafaulu.
Na labda kuna swala ambalo limekuwa kujitokeza wakati tunaongea na baadhi ya wafugaji kama wewe, swala la bei ya chakula cha kuku kwamba iko juu, imekuwa changamoto. Wewe unapitia hayo pia?
Chakula cha kuku kweli kiko juu, lakini kuku hawatupi, kifaida hawatupi.
Labda ufafanue hapo kwa watazamaji wetu.
Kuwa hawatupi ni kuwa faida iko. Manake ukiamua kuingia kwenye ufugaji wa kuku, basi sioni kama utataka kazi ya kuandikwa.
Alafu uzuri wa kuku, wewe mwenyewe pia pale pale ndani wapata mboga zako.
Mm. Okay. Oh. Kwa hivyo ni kilimo ambacho kina faida tena.
Kinalipa, maanake unauza kila kitu, hata mbolea hapa, magunia.
Mm. Mm.
Unaona magunia haya, ikifika time ya watu kuvuna mahindi, basi watu wanafunga foleni.
Mm.
Mimi nishawahi siku moja kufunga elfu karibu 20 za magunia kwa season ya kuharvest mahindi.
Mm. Mm.
Mbolea hapa unauza kanta shilingi 5,000.
Mm.
Ushaelewa? Sasa si unaona hizo ni pesa hizo.
Mm. Labda mbali na kwamba kuna vijana wanafanya kazi, shughuli zako za siku hapa zinakuwaje?
Shughuli zangu za siku mimi niko hapa na monitor production na ngoja order, na nikipokea simu naambia vijana natayarisha mali, mali inafika kwa mnunuzi.
Mm. So labda tueleze, tulikuwa tunaongea mambo na chakula cha kuku.
Chakula kiko ghali, lakini hukosi kitu.
Mm.
Wale wanaosema ati chakula ni ghali na hupati, sioni kama wana ukweli.
Hawa kuku wako hawa layers, hawa ni kama wangapi sasa ambao tunawaona?
Hawa na kule itakuwa 1000.
Mm. Na kwa siku wanatumia kama gunia ngapi?
Bagi mbili
Bagi mbili, eh?
kilo 100
Na labda tuelezee mayai ambayo una collect kwa siku.
ni na collect mayai around 800.
Mm. Okay. Hizo ni kama tray ngapi?
Hizo ni 26.
26 trays, eh? Okay. Na labda siku za usoni, maanake tumezunguka tumeona, mipango yako ni ipi? Unapanga vipi kuimarisha hiki kilimo cha ufugaji?
Kwa sasa hapa nilipofika ni mwisho, sioni kama nitaongeza. Nita maintain na hii float.
Okay.
Maanake saa nyingine huja soko likawa baya.
Mm.
Sasa likiwa baya huwa unaumia. Kwa hivyo mi nasema shukuru na kile unachopata.
Labda kwa watazamaji wetu, Hussein Mayai ni nani? Labda historia yako kidogo, ulizaliwa wapi, ukasomea wapi?
Mimi nimezaliwa hapa Kibaoni mwaka 1971 mwezi wa 11 tarehe 10, na tulizaliwa katika familia ya watoto 17, na baba na mama ni marehemu kwa sasa, na pia nimewahi kupoteza ndugu kadhaa.
Okay. So we are with one of the workers in this at this poultry farm here. So maybe you'll just hear from himself, introduce himself, and then tell us maybe for how long has he been here. Remember, such projects done here provide a job opportunity for the young people, and you can see this young man here is one of the people benefiting from this project here. Hebu utaanza kwa majina yako, unaitwa nani? Watazamaji wangu wajue unaongea na nani.
Naitwa Justus Zuma Mgande, kwa hapa kwa ufanyaji kazi kwa mradi wa kuku.
Mm. Mm-hmm. Tuambie umekuwa hapa kwa muda gani sasa hivi na shughuli zako hapa ni shughuli gani hasa?
Kuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya kuku hapa, kuwapatia chakula na maji, mambo mengine mengine, usafi.
Mm-hmm. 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 Kwa hiyo labda tupatie tu ratiba zako, na labda wewe ukiingia hapa asubuhi, kwanza unaingia saa ngapi, alafu unafanya nini, yani shughuli yako ya siku mpaka jioni ukiondoka sasa.
Hapa naingia 12:30. Hapa naanza kuangalia hawa broiler, kuku wa nyama, na kubadilisha hii sawdust na kuwekea chakula safi na maji pia nabadilisha. So nikimaliza hapa naenda kwa layers. Layers hivyo hivyo na kuku wa kutaga mayai hapa.
Mm, mm, mm.
Wanaona angalia chakula na maji. Nikimaliza kuweka chakula na maji naokota mayai.
Mm. Okay.
Naanza kuokota mayai lisaa baada ya lisaa. Nafunga saa 6 hapa, naenda lunch, kurudi narudi saa 9.
Mm-hmm. Mm.
Saa 9 kuangalia kama kumepungua chakula na maji naongezea, funga kazi mpaka kesho.
Okay.
Labda utuambie hii shughuli ama imekusaidia vipi katika maisha yako ya kila siku?
Mimi nashukuru kwanza sababu kama hii kazi yanisaidia. Mimi nashukuru, hata nataka after kuandikwa naenda kuanzisha mradi wangu pia mimi. Niko hapa kwa kuchukua vitu fulani pia
Kwa hivyo hata unapofanya hapa pia lakini bado unajifunza mengi.
mimi. Kama niko kwa kujifunza sasa.
Okay. Labda utuelezee kile kipato ambacho unapata hapa unakitumia vipi kule nyumbani kuhakikisha kwamba unaendeleza maisha yako. Hebu tupatie taswira.
Mimi nashukuru kwa sababu chenye ambacho napata, niko na mke wangu, tena isitoshe niko na mamangu ambaye yuko nyumbani, mke wangu naishi naye huku. Nashukuru natumia kwa mke wangu, isitoshe nyumbani nako nafikisha.
Okay.
Isitoshe kuna saving yangu. Kwa hivyo ni mradi mzuri.
Kwa hivyo maisha yako ya kawaida kabisa unapata riziki kutoka hapa.
Napata riziki. Napata riziki kabisa.
Na labda uko na mwito gani kwa vijana ambao labda wanataka tu labda abaki nyumbani? Maanake wewe unarauka asubuhi, unakuja kufanya kazi, unapata pato lile, labda una mwito gani kwa vijana ambao wanataka tu kukaa vijiweni, labda apatiwe aletewe hivyo tu, una mwito gani nao vijana?
Unajua kwa hii kazi sio watu wengi ambao wanapenda kuchoka kwa kujitafutia riziki na hao.
Ndio.
Mimi katika maisha yangu nilichagua tu heri nijitume tayari, sitaki kukaa nyumbani. Nitoke nitafute. Haya. Lakini vijana wengine atakuja afanye kama kazi kama hii, hataki kuchoka yani. Maana hapa kuna kazi, kwanza kusafisha
Ni kazi.
ni kazi kabisa. Kwa hivyo mimi nilikubali tu kuchoka.
Kwa hiyo unawaambia nini wale vijana wanakutazama katika kipindi hiki?
Mimi naomba waje tu tushirikiane. Unajua ukitoka hapa pia wewe mwenyewe utakuwa na ujuzi wako, wewe utachanganya na yako.
Unajisikiaje kuona kuna vijana umewaajiri hapo wanapata ajira yao?
Mimi nashukuru tumekaa kama ndugu hapa.
Unajisikiaje kuona unatengeneza?
Tumekaa kama ndugu.
Na tukikwambia uelezee tu kilimo hiki cha ufugaji wa kuku in general, ni kilimo ambacho kina faida?
Yaani kilimo hapo kina faida, na haswa ikiwa we ni mkulima wa jembe, basi mbolea uko nayo, na hii mbolea ya kuku ni nzuri sana kwa upande wa mboga mboga, mahindi. Kuna watu wanaing'ang'ania sana wakati wa kupanda. Mimi sijaingia katika taaluma hiyo nyingine, lakini katika ile kidogo kidogo kuitumia naiona ina manufaa sana.
Okay. Shukran sana, asante sana mzee kwa kutukaribisha hapa kwako.
Sawa.
Na tunashukuru kwamba angalau watazamaji wetu watapata moja mbili kuelewa kuhusu kilimo hiki cha ufugaji.
Sawa sawa.
Shukran sana baba, asante sana.